Kwani kustaarabu nini?
Nyamaza, hautaki kuongea hapo, unaadhibiwa makosa yako, utaenda kujua hapo kaburini huko.
Inatosha, mfungue, nataka nionane naye uso kwa uso.
Mheshimiwa, huyu ni wa kumuua kabisa huyu mheshimiwa, sio wa kumwacha. Atakuharibia CV zako mheshimiwa.
Sijakuomba ushauri, fanya kama nilichokuagiza. Wow, Alhabiri Kiparamoto, nimeona posti zako mtandaoni za kunipinga YouTube, Facebook, Instagram na TikTok. Ningeweza kutuma watu wakukamate, lakini sikutaka kutumia mamlaka yangu kwa kunichosha. Leo uko wapi? Uko mbele ya macho yangu na kuchukia. Wafuasi wako wote wanaokuunga mkono wameshakamatwa, hivyo naweza kuwafunga vifungo vya maisha ama kuwafanya chochote.
Nimeshuka tu airport, nimekamatwa na kuletwa hapa. Tafadhali sana, wasamehe wote waliokamatwa wa kuniunga mkono. Sio lengo langu kutengeneza wafuasi au kupinga. Tafadhali wasamehe wote waliokamatwa kuniunga mkono. Mimi ndiye adui yako na tayari nipo chini ya miguu yako nikiwa nimeshindwa. Wasamehe wote waliokamatwa kuniunga mkono. Nitafanya chochote utakacho. Pia tafadhali sana, niadhibu mimi tu na wasamehe wengine. Naweza kulifanya chochote utakacho.
Kafute haraka sana posti zako na uwaambie watu ulichokuwa ukikizungumza ni uongo mtupu. Waambie aya za Korani ni mkusanyiko wa hadithi za kale zilizotungwa. Useme umegundua aya za Korani na hadithi hazimzuii mwanamke kuwa kiongozi. Hivyo unawaomba watu msamaha kwa kuwadanganya na kuwapotosha. Ukimaliza uondoke Tanzania kimya kimya na usirudi tena.
Sawa.
Mruhusu yeye na wafuasi wake wote waondoke.
Uso pasha mbisa mheshimiwa, unafanya kosa kubwa sana. Huyu ataharibu CV zako mheshimiwa.
Subiri, hivi ulijiamini nini wewe, hmm? Kushindana na mimi? Uliona wapi sikio likashinda kichwa? Nitashinda uchaguzi kama nilivyokushinda wewe.
Samahani sana mama, ila nionavyo mimi, wewe ndio umeshindwa.
Umechanganyikiwa wewe? Nimeshindwa vipi mimi?
Mimi nakuona umeshindwa kumtii Allah na umeyafanya matamanio yako kwa Mungu wako. Umeshindwa kufuata mwongozo wa Qur'ani na hadithi za mtume wako. Umeshindwa hata kuniuliza kwa nini leo nimerudi Tanzania, maana wazazi wangu wote walishakufa na ndugu zangu walishanitenga kitambo. Sijui akina nani mliowakamata kuniunga mkono, hakuna hata mmoja naingana naye uso kwa uso. Kwanza hao na mimi wapi na wapi? Kimsingi sijaja kuwatetea wao pia, ila nimekuja kwa ajili yako Bi Khadijah. Nimekuja kumhubiria mubashara mwanamke pekee ninayempenda kuliko wote duniani. Nimerudi kwa sababu watu wanakusifia kwamba wewe ni msikivu, ni cha Mungu na una huruma, ila siasa za demokrasia na mazoea ya wengi yanakuzuia kufuata njia iliyonyooka. Wallahi, nimekuja kukusaidia lillahi ufaulu mtihani mgumu uliopewa na Mungu. Sijaja kuanzisha fujo, kutengeneza wafuasi au kushindana na wewe kama inavyovumishwa na kupotoshwa mitandaoni. Hakika umepewa na umeshinda kila kitu katika dunia hii, lakini bado umenyimwa na umeshindwa kitu muhimu kuliko vyote. Hakika umenyimwa moyo kuiona haki na umeshindwa kuifuata haki, na leo unashindwa kabisa kabisa, jumla jumla, kumfukuza nyumbani mwanao kipenzi anayekupenda, anayekutakia kheri, usiingie motoni. Samahani sana mama, ila nionavyo mimi, wewe ndio umeshindwa mtihani vibaya mno. Kwa hakika na kuona ni mwanamke kipofu ambaye amesimama katikati ya wanaume wawili wanaompenda kwa pendo takatifu, lakini ameshindwa kuligundua pendo hilo. Na aliyekuwa kipofu duniani na akhira atakuwa kipofu na aliyopotea njia zaidi. Pole sana mama, pole sana mama, pole sana.